Meno, utaondoka na njaa. Sawa, kuwa mpole usaidiwe. Sasa Waislamu, nakuombeni na kubembelezeni, si wakatazi. Hii fashion inaingia ingia ni mambo ya ajabu ajabu. Angalia juzi, mwaka jana, sijui mwaka huu kama wameshaanza au hawajaanza, mwaka jana imeanzishwa kwa mara ya kwanza tangu Allah kuiumba Tanzania, inaanzishwa Ramadhani Cup, kikombe cha Ramadhani. Kwa nini kuchezea jina la Ramadhani? Na walioyafanya haya ni Waislamu, sio Wakristo. Nakwambia ni kweli, si kweli? Ni Waislamu na wametoa mahela Ramadhani Cup. Hawa wakitoka kwenye Ramadhani watakwenda Dhulhijja Cup, watakwenda Shaabani Cup, watakwenda Rajab Cup. Wakitoka hapo watakwenda Aljuma Cup, watakwenda Alhamis Cup. Tunaomba Waislamu, na kuambieni mimi kama Msaga nakwambieni kuweni na adabu. Waman yu'azzim sha'air Allah, tuwe na adabu na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, fashion yani imekuwa ni fashion kwenye mambo ya kiftari futari haya fashion. Tushindane katika mambo ya khairati, lakini sio tunawatia huzuni. Kuna maskini hivi, mna habari, kuna watu tangu tumefunga mpaka leo hajala hata chapati, na hata chapati anasikia harufu tu. Kuna mtu hajanywa hata juice, kuna mtu hajanywa hata kopo ya maziwa, kuna mtu hata maji ile Pepsi au soda hajanywa, hana uwezo, hana uwezo wa kumsaidia. Ni nani? Ni mimi na wewe. Mtume amesema katika matendo anayoyapenda Allah ni furaha utakayoingiza katika nini? Katika maisha ya Muislamu mwenzako, ima umkidhie haja zake, umtatulie madeni yake, ama umuondolee mazito yake, ama umfukuzie njaa. Njaa inafukuzwa vipi? Unajua adui wa njaa ni nini? Hela. Nyie mnasemaje? Penye hela pana njaa? Eti kama una hela kweli una njaa? Na huwezi, utajipotezea tu mwenyewe, uko bize mpaka sasa hizi unajua sijala chochote. Hebu kaniletee kwa sababu una hela. Na mtu mwingine ukimwambia na mimi nina njaa sasa hizi sijala. Sasa unakuja nini mpaka sasa hizi mjana rafiki yangu? Si bora ufe tu. Yaani mjana unakuja, si bora ufe, unakuja nini duniani? Hana, ni kweli mtu hana hela. Ndugu zangu, humu ndani kuna watu wako hoi leo hawajajua wanafutari nini. Allah shahidi. Kweli si kweli? Wasione watu wamekaa na tasbih hapo wanapiga vilinge tasbih, ya Allah, ya Allah, ya Allah, iftari, daku, tasbih, iftari, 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 daku, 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 daku. Hali ni nzito ndugu zangu, ni nzito. Tuwasaidie wasiojiweza, tuwasaidie wasiojiweza. Waangalieni waadhini wenu, waangalieni maimamu wenu, waangalieni watu wafanyakazi wa misikiti, waangalieni walimu wenu wa Qur'an. Jamani, kumwangalia mwalimu wa Qur'an ni kama unamwangalia Mus'ab bin Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa kwanza wa Qur'an kutumwa Madina ni nani? Mus'ab bin Umair al-Abdari radhiyallahu anhu. Alipofika Madina akapewa nyumba, kaa hapa, fundisha Qur'an. Si tumefanya nini? Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tufanye khairat, tufanye khairat, tufanye khairat, tufanye khairat. Kuna watu wanafanya khairati ndani ya Tanzania hii, wallahi hata siku moja hujawahi kuwaona kwenye media. Kweli si kweli? Hawajulikani kabisa, lakini ni matajiri, hawaonekani kabisa. Lakini wale ambao wenye shilingi 20 mfukoni, mimi na wewe, hatari, hatari, ni mtihani mkubwa sana. Sasa ndugu zangu, tushindane, tushindane. Sasa Mtume akasema haya, jambo lingine, swali la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu, mtu ataulizwa mali yake ameichuma wapi? A. B, wa fima anfaqahu, ameitumia katika njia gani? Mali ina A na B. Haya maswali mengine, umri sawa, matendo yako, amali zako, lakini mali ina A na B. A, wa an malihi Swali la tatu hilo. Swali la nne, ataulizwa kuhusu mali yake. A, min aina iktasabahu, ameichuma kwa njia gani, za halali au haramu? B, wa fima anfaqa, ameichuma katika njia gani, ameitoa katika mali yake katika mambo gani? Utaulizwa mali yako uliitoa wapi? Umejenga msikiti wewe? Umenunua umeme wa msikiti? Umenunua zulia? Umechimba kisima? Umekwenda kuangalia watoto yatima? Umetembea katika shule zetu za Kiislamu? Ndugu zangu, katika shule za Kiislamu na kuna shule hizi za serikali, hata hizi za hapa hapa mjini. Mnafahamu kuna shule za serikali watoto wako boarding? Mnafahamu hilo? Na wako watoto wa Kiislamu. Je, umekwenda kwa headmaster au kwa second master au kwa patron matron kwenda kuuliza, mwalimu, samahani, hapa kuna watoto wanakaa hapa boarding? Ndio. Wako watoto wangapi? Kiasi fulani. Sawa, basi mwalimu, mimi nitaleta, kwa sababu huwezi ukasema tunaleta kwa Waislamu, hapana. Sawa, wa fi kulli dhi kabidin sadaqa. Kwa hiyo unapeleka, unaweza kutafuta vijichupa vile vidogo vidogo vya maji, vile vya 350, vile vya afya 350, unaweza kupeleka hata vichupa 3000, 2000. Yaani unamnywesha mtoto maji. Mtoto yuko boarding, anakula chapati, anakula chakula ambacho hajawahi kula boarding, kwa sababu ni wewe umetoa mali yako. Na kwenda katika magereza hizi za magereza kupitia utaratibu, labda utapita kwa mjumbe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unataka kutoa sadaka magereza, unawafutarisha watu walioko kule. Ndugu zangu, haya nayazungumza, mtu anahisi kama vile, yani kama vile michezo vile, kama nimetumwa, lakini sijatumwa chochote. Lakini ndio kawaida ya mawaidha. Ukiona mawaidha unaambiwa alafu una mind, ujue ndio wewe naye amekuchoma. Alafu la mwisho Mtume akaulizwa wa an jismihi, mtu ataulizwa mwili wake, fima ablahu, ameutumia vipi mwili. Utaulizwa jogging, maanake kuna watu wanakwenda jogging, maanake ndio fashion siku hizi. Yaani mimi ninakwenda alfajiri pale Masjid Istiqama pale saa 11 na robo sio na dakika 10, unapata mtu tayari kishavaa buta, yuko speed chwa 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 chwa. Lakini most of them, wengi wao ni Waislamu. Yaani mtu ni mwepesi sana kwa ajili ya kuamka kwenye mazoezi, lakini ana kilo 750 kuamka kuswali swala ya alfajiri. Hawezi. Fanya mazoezi, piga gym, vimba mwili, vimba kiuno, vimba mapaja, uwe na mishipa iliyotoka, utembee umejaa namna hii kama Simtek, utakufa tu. Mmenielewa hiyo? Mmenielewa? Vyovyote vile utakufa. Fanya mazoezi katika ibada. Fanya mazoezi katika ibada, sala, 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 sala. Watu wengi kwenye frame hizi hapa, sio watakuwa wananisikia hapo, naomba wanisikie nikipita, alafu watakuwa wananiangalia, alafu wa mind. Kwenye hizi frame hawasali. Hizi frame za madukani. Hizi frame hapa hawasali baadhi yao. Frame hapa msikiti wa Mtoro hawasali. Pale Kipata wengine hawasali. Hapa msikiti wa Idrisa hawasali. Ukienda hapa Lindi watu hawasali. Ukienda Masjid Shafi kwa Sheikh Nuruddin rahimahullah hawasali. Ukienda hapa Makonde kwa Sheikh Said hafidhahullah hawasali. Watu hawasali. Ukienda misikiti mingine hawasali. Yupo busy na biashara. My friend, one day utaacha biashara yako, utapelekwa na sanda. Na siku hizi watu wanavijua kulipeleka jeneza kama wamefungwa generator. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Chwa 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 chwa. Hao Kisutu walishakuweka. Maana vijana siku hizi wanakimbiza jeneza, wakifika Kisutu wanatazamana namna hii, kwa sababu hakuna hata anayejua namna ya kuzika. Wanaangaliana namna hii. Sasa hajafika. Vipi sasa amefika hajafika? Sasa mmekimbiza jeneza si mzike? Ndio kwa ukiwapa washikaji kama hivi huyu hao la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hao wakifika kule wakimuona tu mtu amevaa kofia ustadhi, ustadhi njoo njoo njoo. Mimi sihusiki na msiba bana. Sheikh mwenyewe anakuja taratibu. Sala. Hadithi hii Ipo katika Sunan Tirmidhi, kitabu Abwabu Sifat al-Qiyama, babu fi al-qiyama fi sha'ni al-hisab wal-qisas, fi sha'ni al-hisab wal-qisas, hadithi 2419. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun yawmaidhin musfira, hiyo siku ya Kiyama. Wujuhun yawmaidhin musfira, kuna nyuso za watu siku ya Kiyama zitakuwa zinang'aa. Mushriqatun mudhi'a, kuna watu siku ya Kiyama nyuso zao zitakuwa zinang'aa. Dhahika wa wujuhun yawmaidhin musfira, kuna nyuso zitakuwa zinang'aa. Dhahikatun mustabshira, kuna wengine watakuwa na furaha, yani mtu anafufuliwa kaburini anacheka. Ukimwona mtu anafufuliwa kaburini amecheka, ana furaha, anang'aa, ujue huyo ni katika watu wa motoni. Lakini wa wujuhun yawmaidhin, kuna wujuhun yawmaidhin dhahika wa wujuhun yawmaidhin musfira, kuna wengine siku ya Kiyama nyuso zao zitakuwa zinang'aa. Dhahikatun, watakuwa wanacheka. Mtume anasema masururatun fariha, watakuwa na furaha. Mustabshira, wana furaha. Kwa nini? Mimma ataha Allahu min alkarama, kwa sababu ya neema alizokuwa amempa siku ile kutokana na matendo mema. Imamu Dhahaka akasema mustabshira min athari wudu, kuna wengine watafufuliwa nyuso zao zinang'aa kutokana na kutawadha kila wakati, kila wakati, swala za sunna katawadha, swala ya faradhi katawadha, usiku kaamka katawadha, kasali, kenda popote. Kwa hiyo mtu anafufuliwa siku ya Kiyama uso unang'aa. Hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayekuwa ameiweka. Dhahikatu mustabshira, tumeshapita. Wujuhu, kuna nyuso nyingine siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, zitakuwa na vumbi. Kuna nyuso zitakuwa ni ghabara, nyeusi, vumbi.